Nimekuja mpaka ofisi za Food Sasa ambapo hapa nimekuja kukutana na mwenyeji wangu anaitwa Albany James. Yeye ni mwanzilishi wa kampuni hii. Nimetaka kufahamu, je, kwa kipindi hichi app kama hii inasaidiaje biashara za migahawa ambazo nyingi aidha zimefungwa au zimepunguza capacity ya kufanya kazi kuendelea zaidi? Biashara ya mgahawa ni kiungo muhimu sana kwenye utalii, lakini kwa sasa watu wengi wametulia majumbani kiasi cha kufanya biashara hii kufifia kwa asilimia kubwa. Nakutana na mwanzilishi wa app iitwayo Food Sasa, Bwana Albany James, kunielezea ni jinsi gani app hii inaweza kusaidia kuendeleza biashara ya migahawa katika kipindi hichi.
Food Sasa ni teknolojia, yeah. Ni website ambayo unaweza, kwa mfano ukiwa nyumbani unataka kuagiza chakula au nyanya, vitunguu au vinywaji, unaweza ukaingia ukatembelea kwenye, let's say, app yetu, uka download app yetu Food Sasa, ukaingiza ukaweka oda yako, tukakuprocessia, tukakuletea.
Dunia nyingine tuseme Europe, Asia wameshazoea hizi deliveries, wameshazoea hizi apps. Kwa hapa Tanzania in comparison na nje, unaona kuna uptake ya app ama uptake ya hii innovation au technology when it comes to shopping and delivery?
Kwa uptake sasa hizi, kwa mfano kwenye city ya Dar es Salaam there's a huge uptake. We're talking about 30 to percent growth. Lakini bado mwitikio sio as easy as you think it is, right? Kwa sababu bado watu wanazidi kupambana, wanazidi kujaribu kuelewa, wanazidi, lakini kiukweli huwezi kucompare na nchi zingine ambazo kwenye nchi nyingine convenience is their biggest product. So because of that, kwa hata ile uptake is not as responsive as it should be or even worth to be compared with countries like countries in the Europe whatsoever. Yeah.
Na labda naweza nikauliza kwa sasa hivi as well, tumeona restaurants nyingi, first of all restaurants nyingi zinategemea footfall. And lakini at the moment ni kwamba restaurants nyingi either zimefungwa ama zimepunguza sana biashara au jinsi wanavyofanya biashara. So swali kwako, apps kama Food Sasa unaweza ukasema ni njia mojawapo ya kusaidia kuendeleza hizi biashara ili mtu asiweze kufunga kabisa, japo hapati footfall, lakini anaweza bado akaendelea unajua kuuza chakula chake au kuuza kinywaji chake.
Yes. Sasa apps kama Food Sasa au Food Sasa to be precisely, ina focus kwenye vitu mbili. Kitu moja ni kumaximize restaurants or vendor au mgahawa au supermarket or shop ku maximize sales, and kwa mteja what we do is we maximize the convenience part of it. Kwa hiyo huna haja, ni wakati umefika kwa Watanzania kuadapt what we call ghost kitchen. Ghost kitchen. Kwa sababu a ghost kitchen ni jiko lina proper menu na proper everything, they cook dishes, but what do is just they sell online. So sasa hizi sisi tuna nafasi kubwa sana ya kukuza biashara za restaurant bila wao kufunga restaurant zao. What they need to do is just register with Food Sasa, na sisi tuna wateja wengi tu, kwa wakiona jiko lao tuna promote different types of dishes. Kama sasa tunauza sana iftar. A lot of people are buying iftar, wale bachelors whatever ambao walikuwa wanatembea kwenda sehemu wanakaa, now they buy iftar, unajua. Kwa hiyo sisi ni njia moja ya kuongeza mauzo ya restaurants, lakini pia ni solution ya wao kuto kufunga restaurant, especially during this time.
Restaurants ni part and parcel ya utalii and people have to understand that watu wengine wakija lazima ataenda kula sehemu kwenye hoteli, lazima ataenda kula, na hata kama hizi restaurants hazitakuwa operational kwa watu wa nje, lakini even locally sisi wenyewe pia ni part and parcel of it. So kwa mtu ambaye ana mgahawa, how does your app work?
Mchakato wa mtu kusajili mgahawa wake kwenye website yetu ni mchakato rahisi sana. Ambacho huyo mwenye mgahawa, mwenye duka, mwenye supermarket ambacho anatakiwa kufanya ni either kutupigia simu au kuvisit website yetu. Kuna namba za simu pale, kuna email pale, sisi tutamtembelea. Ambacho tungehitaji sana ni menu. Kwa mfano ni restaurant, menu yake na chakula anachouza, bei na namba ya simu. Kwa mfano order ikiingia, tunapiga simu kuambia bana, Ziada, najua hujaingia kwenye backend yako, kuna order ya samaki wa kukaanga na chips.
Tunaomba utuandalie, dereva wa pikipiki wetu anakuja kuchukua. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida tu, ni email yako, namba yako ya simu, picha, menu yako ya chakula na location ambayo upo, kwa sababu sisi pia tunajali sana location. Hatutaki watu wa Boko waone mgahawa ambao uko Posta, kwa sababu itachukua muda mwingi sana kupeleka mpaka huko, na mtu ana order akiwa na njaa. Kwa hiyo hicho na kingine cha ziada, sisi tunacharge tu 10% ya order ya hela ambayo mteja atalipa. Kama chakula chako ni shilingi 10,000, sisi tunachukua 1,000. Kwa hiyo tunakuwa kama tumekufanyia marketing, tumekufanyia mauzo ili sisi na sisi pia tupate chochote kitu hapo kidogo.
Kwa sasa tovuti ama apps kama Airbnb zinafanya kitu kinaitwa virtual tourism. Hii ikimaanisha unaweza bado kufurahia utalii kwa njia ya tovuti ambapo watu wanaonyesha sehemu na hata jinsi ya kupika vyakula. Nimetaka kujua kama Food Sasa nao wanatoa fursa hiyo kwa njia ya mtandao.
Yes. Yes, tunawapa na because we exist online, so definitely that's like one of the virtual experiences ever made, na bado tunawapa benefits nyingi tu.
Kama mapishi kwa mfano.
Yes. I mean, it's a very beautiful time for people to try all the things that you dreamt about. So sometimes we give people virtual experiences by creating videos that shows each restaurant how does, let's say, restaurant A make their food. So we've been distributing that content on our social media pages. And you can see, like, you could either learn on how to make it or just enjoy the video.
Kwa wale ambao unajua wako nje wanataka kujua kile chakula cha kiasili.
Yes. Now, yes.
Okay.
Yes.
So you have some restaurants ambao wanaonyesha.
Yes. My best example, there's a restaurant opposite Mlimani City that works with us. It's called The Place. They have all these different types of tribes in Tanzania, out of Tanzania kind of dishes. I went one time and I ate this dish, I think it's from Botswana, mopane worms kind of stuff. And then there's Kinyuli, some higher people would tell about these dishes. So we have a lot of different restaurants having different traditional foods just to cover across all the needs of our customers.
I always also want to understand, have you tried, or if you were given a choice or an opinion to say, chakula cha Kitanzania kwako ni kipi?
Yes. Yeah, if you ask me, ugali maharagwe.
Ugali maharage.
Yes, man. There's every house right now, as I'm talking to you right now, as I'm talking to you, there's probably 70% of the houses in Tanzania wamekula wali maharagwe.
Au ugali maharage.
Ugali right now.
So ugali dagaa.
Dagaa luxury. Mzee. Dagaa mambo ya Tanga hayo, Zanzibar, sijui Kigoma. Huku ni ugali na maharagwe. And that's by fact. Even when you go to Mama Ntilie, sasa hizi tukaenda kwa mama mboga hapo nje, kitu cha muhimu utakokikuta two types of dishes, wali na ugali. Wale fancy fancy unakuta kuna ndizi, kuna sijui makande, lakini wali ugali ukosi. Na mboga utakayokuta ambayo iko fixed kwenye every restaurant you go, maharagwe.
So would you say that's one dish ambayo inaagizwa sana?
My opinion? Oh, online though. Now,
Oh, it's a different reality.
no. It's a whole different story because wateja wa online, it's a different types of segment, yeah? Ni watu ambao they are bit tech savvy, wanajua mambo tofauti tofauti, labda wanapenda kuagiza agiza. Kuna wengine wanapenda kupika, wanapenda kutoka nje akaenda kula kwa mama ambaye amekula kwa miaka 10. So hiyo ni step, mimi naita step of food mentality, which there's nothing wrong with that. Yeah? Kwa hiyo online vyakula vingi vinavyoagizwa ni this type of dishes ambazo other people would say ni fast food. Yes, fast food, pizza, burgers, all this kind of stuff. Lakini hizi vitu wali maharagwe wanaagiza kwa sababu one of our target market ni wafanyakazi wa kawaida. Vinaagizwa, lakini wanaenda kidogo, mtu anaona kama aibu kuagiza ugali na maharage. Wakawa wanaagiza ugali samaki, wali samaki, wanapanda hiyo step ya juu kidogo. Yes.
Tulikuwa tunaongea hapo awali and you were telling me realities ziko tofauti sana when it comes to digital, when it comes to kuagiza chakula, when it comes to all of this.
Yes. Yes. Yes.
Please do explain it to me. It was quite intriguing.
Yes. This is my own personal research and my own personal opinion. But what I would say is my old man, my dad always says, this is his biggest statement. He always put it this way. He said, Albany, our difference is our strength. Yeah? The moment we are different, the more powerful we are.
Yeah, we need to accept that some types of services are not for everybody, and some type of services are for the mass. So even when you create, you need, when you create a platform like Food Sasa or any other platform that is digitalized, you need to be aware that it's not for everybody. So that when you're building persona of who's going to be your next customer, inabidi uwe very specific. Is it Android users? Is it smartphone users? That will help you to bring it, I mean, put it all together.
So any plans of expansion?
Yeah, definitely. So we are planning to expand to like 5 more cities by end of 2021. All the big cities in Tanzania, starting by those, and then we'll expand to, like, we are planning to be the Pan-African food delivery company in Africa. So definitely we'll start with Tanzania, our home country. Baada ya hapo, we roll it out to all the countries. Kote kote, utakuwa tuna shida tena.
Okay. Na swali la mwisho kabisa, kwa migahawa ambayo kwa sasa hivi wanahisi wamepigwa kitanzi, there is nothing else they can do, ama one way or another, unajua they're going through what they're going through at the moment.
No.
Maoni yako ya mwisho kuwaambia migahawa kama hii ni nini?
They don't have to go through whatever they're going through right now. Wanaweza tu wakajisajili na Food Sasa, wakatupigia simu, tukakufuata, tukachukua menu yako, tukapiga na picha kama hauna, tukakupandisha, tukakuletea wateja. Hata una haja ya kufunga mgahawa tena. Forget about that. Karibuni Food Sasa. Yeah.
Thank you so much.
Thank you.
Nchi nyingi duniani wamekuwa wakitegemea sana apps katika kununua aidha bidhaa au chakula, suluhisho ambalo limesaidia sana migahawa ya nchi hizo kuendelea kufanya biashara hiyo bila kutegemea watu kwenda kwenye migahawa yao. Pengine hii iwe nafasi basi kwa wamiliki wa migahawa hapa nchini Tanzania kuangalia ni jinsi gani wanaweza kutumia teknolojia kuendeleza biashara zao haswa katika kipindi hichi. Maana ya utalii ni kwamba unatoka sehemu moja unaenda nyingine kwa nia ya kupumzika ama kujifunza. Usafiri basi ni muhimu sana katika kufanikisha suala la utalii. Tukiwa bado tunaangalia matumizi ya teknolojia na umuhimu wake kwenye utalii, nimekutana na app iitwayo Get a Ride Tanzania. Hii ni app ya usafirishaji ambayo inampa fursa mtu yeyote kuomba lift ya kuweza kusafiri kutoka mkoa mmoja hadi mwingine.
Get A Ride Tanzania Carpooling ni app ambayo iko kwenye smartphones inayohusika na kuwaunganisha abiria wasafiri, dereva na abiria, ambapo inawakutanisha watu ambao wanaenda mkoani, mkoa mmoja kwenda mwingine kwa kushirikiana. Yani kauli mbiu yetu ni lifti mkoa kwa mkoa. That means kama wewe unasafiri kwenda Morogoro, through app yetu unaweza ukaweka safari yako, then ukapata abiria wa kusafiri nao wakachangia gharama kidogo za mafuta. So ni app inayojihusisha na kusafirisha watu, kuwaunganisha watu ambao wanaenda sehemu moja kwa kutumia usafiri wao.
Aina hii ya usafirishaji ni ngeni kidogo kwa Watanzania, naweza nikasema. Imepokelewaje toka muintroduce app hii?
Mpokeo wake sio hasi, ni chanya, kwa sababu watu wanaweka safari, watu wanasafiri, na imesaidia kupunguza misongamano. Badala ya kwenda kujazana maybe Ubungo, kujazana Morogoro stendi, wamekuwa wakiweka safari zao then wanapata watu wa kusafiri nao. Kwa hiyo imepokelewa kwa hali nzuri kama ni njia mbadala ya kutatua changamoto za usafiri wa umma.
Mtu akitaka kupata usafiri hii au akitaka kupata app hii anafanyaje? Au akitaka kujiunga anafanyaje?
Ukitaka kujiunga kama dereva au abiria, kwanza unatakiwa uwe ni mmiliki wa smartphones, I mean Android phone. Then utaenda Google Play, uta download. Haichukui hata dakika 2 na ni free. So uta download, ukisha download utajiregister. Ukiwa unajiregister kama dereva, utakutaka uweke leseni zako, uweke ID zako. Ukijiregister kama abiria ina process ndogo zaidi, kwa sababu yenyewe tu itakutaka uweke ID yako, majina yako, email zako, taarifa zako, inakudirect jinsi ya kujaza taarifa.
Usalama wake ikoje?
App yetu hii iko chini ya kampuni kama nilivyokuambia kuanzia mwanzo, iko chini ya Technology Eye. Mimi niko chini ya Technology Eye Company ambapo imesajiliwa chini ya BRELA na ina leseni zote za TRA. So mtu anavyojisajili kule na kuweka taarifa zake, labda leseni zake, kila kitu, tuna uwezo wa kucontrol kujua dereva amefika wapi, anaelekea wapi.
Kwa yule ambaye anaomba lifti na kwa yule ambaye anaendesha, ni lazima wote muwe wanachama wa Get a Ride, ama naweza tu nikaingia kwenye app and then kama siku hiyo nataka kusafiri natafuta lifti, kwa hiyo I just get kwenye app natafuta lifti, au how does it work ili mtu aweze kuelewa?
Yeah, Kwa sababu za kiusalama zaidi lazima uwe umejisajili kwenye app. Huwezi ukafanya booking wala kuweka safari yako kama wewe sio mmiliki wa app ya Get a Ride.
Hii teknolojia bado kitu kigeni kwa Watanzania wengi. Nilitaka kujua, je, kutumia app hii wameshajikita kwenye masuala ya utalii?
Yeah, as you know, hii app ndio ilikuwa inaanza na ilikuwa on stages, inaenda on stages. Hivyo pia tutakuja kuviunganisha and tutakuja pia kuwa na magari yetu ndani ya app. For now tulistart kuwapa kwanza uelewa wa Tanzania wajue how inatumikaje, then waielewe, then at the future watakuja kuwa na uwezo even wa kubooking. Wako wengi wanataka kwenda Kilimanjaro, wanataka kwenda wapi, wakause, because this app imetokea Germany. Kwa wenzetu Jerumani hata wakiwa wanaenda kazini sometimes wanatumia gari la mtu mmoja, tunafanya kazi wote posta, then leo tutatumia gari la huyu, kesho la huyu. It's not like huku tulivyo wa Tanzania kwamba kila mtu atatoka na gari lake akiwa anaenda ofisini. So this app imekuja zaidi kuokoa mazingira, matumizi ya mafuta na kuongeza undugu.
Taratibu tunaona teknolojia inaleta mabadiliko makubwa sana kwenye utalii. Matumizi ya apps yameweza kusaidia katika kupanga mipango ya safari, iwe kuanzia sehemu za kwenda, sehemu za kulala, mahala pa kula, sehemu za kuzuru na kadhalika. Na uzuri ni kwamba yote haya unafanya kutumia simu yako ya mkononi.
Nadhani imekuwa ni kipindi ambacho umeweza kujifunza mambo mengi kuhusiana na app na umuhimu wake katika utalii. Basi mpaka wiki ijayo, naitwa Ziada Abeid. Kama una lingine lolote, niandikie kwenda ziadatravels@gmail.com. Pia unaweza ukanipata kwenye mitandao yangu ya kijamii ambapo ni Ziada Travels kwenye Instagram, Facebook na YouTube. Zaidi ya hapo, natakieni wiki njema. Until next time, bye bye.